Sasa ni vitu gani ambavyo vitapoteza ile hamasa ya mwanaume asiongeze ile kasi ya kuhitaji kuwa na wewe karibu au ya kutokuweka kwenye ndoa? Ni pale unapokuwa unalazimisha, ni pale unapokuwa na pressure, ni pale unapokuwa una force kwamba achukue maamuzi fulani. Inawezekana itakuja kwenye kwamba kihalisia unahitaji ndoa, kihalisia unataka uingie kwenye mahusiano ya ndoa, lakini inapofikia hatua ukawa unalazimisha, una force kwamba mimi bana kuja kufikia kipindi fulani, mimi nataka tuoane bana, au unatengeneza mazingira mbona kila siku mbona tunaongelea lile lile, kwa nini tusiende ukajitambulisha? Kwa nini usiende ukapeleka taarifa kwamba tukaenda kulipa mahari? Sasa inawezekana imefikia hatua kwamba unahitaji hata kulipa mahari umsaidie mpenzi wako kwamba harakishe ule mchakato wa kukuingiza kwenye ndoa. Lakini ukiona umefikia hiyo hatua, hiyo hatua ni